Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Kwa jina naitwa Haruna Mustafa Mbese, mwenyekiti wa taasisi ya Ashabil Kahfi Islamic Center iliyopo Tanzania hii katika mkoa wetu huu wa Dar es Salaam, katika wilaya ya Temeke na katika kata yetu pendwa ya Yombo Vituka, Malawi. Nipo hapa mbele yenu ndugu waandishi wa habari na Watanzania wote kwa ujumla na kila anayetusikiliza popote pale alipo duniani katika kuwahabarisha jambo ambalo tayari katibu wangu, katibu wa mashindano ya Qur'ani tukufu ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo yanaandaliwa na taasisi hii pendwa ya Ashabil Kahfi, ameeleza mengi kabisa akiambatanisha na mashindano yetu ambayo tunayafadhili na kushirikiana na taasisi ya Rajai Foundation ambayo yanafanyika katika visiwa vya Pemba yakisimamiwa na Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tukufu Tumbe Pemba. Mimi sina mengi ya kusema, maana katibu wangu alishazungumza mengi sana ya kutosha na amezungumza mchakato mzima. Kama inavyofahamika kila ada, taasisi ya Ashabul Kahfi huandaa haya mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam, ndio wenye dhamana ya kuandaa haya mashindano, na insha Allah, insha Arrahman, tarehe 16 ndio kilele cha mashindano yetu ambayo tutayafanya katika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere katika mwezi wa tatu ambayo itakuwa ni Shahru Ramadhan. Kubwa sana ambalo kama mwenyekiti, nikiwa mwenyekiti wa taasisi, la kuwaomba Watanzania wadau wote popote wanapotusikiliza ni kuyaenzi mashindano haya, ni kukienzi kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala kwa kukisukuma kwa hali na mali ili kiweze kutangazika duniani kote na kuwafanya watoto waweze kukihifadhi ili tuweze kupata jamii iliyokuwa bora, jamii iliyostaarabika, jamii ambayo inamtambua Allah Tabaraka wa Taala. Nikuombeni ndugu zangu, mtuunge mkono katika jambo hili kubwa katika kukienzi kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo sina mengi ya kusema zaidi isipokuwa ni kukutakieni kila la kheri katika mwezi huu wa Shaaban, lakini tujiandae vyema kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ibada mbalimbali ambazo Allah Tabaraka wa Taala anazipenda zaidi, na tujiepushe katika kumuasi Allah Tabaraka wa Taala, kumuudhi Allah Tabaraka wa Taala. Muombe Allah Tabaraka wa Taala kila anayesikiliza klipu hii, anayetazama klipu hii, Allah Tabaraka wa Taala amfungulie mambo yake yote na ampe afya njema, na wagonjwa wetu wote na waliotangulia mbele ya haki, Allah Subhanahu wa Taala awape kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Swali aliloliuliza mwandishi wa habari hapa kwamba watoto huwa wanatiwa motisha kwa ajili ya kuwahamasisha waweze kukihifadhi kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala. Ashabil Kahfi, nyie mmeandaa motisha gani ili kuhamasisha jambo hili kuhifadhika? Ashabil Kahfi ni kawaida yao kuandaa motisha kama hizi, ndio maana huwa tukifika kwenye kilele cha mashindano kama haya tunatoa zawadi mbalimbali. Zawadi mpaka sasa hivi hatuwezi tukaitaja na kuiainisha, lakini tukifika kwenye uzinduzi wa fainali ya kwanza basi tunaweza tukataja hicho ambacho Ashabul Kahfi imeandaa kwa mwaka huu wa 2024 katika kilele cha mashindano yetu ambayo tutafanya katika ukumbi wa kimataifa. Shukuru kupata swali hili. Nadhani swali hili litakuwa ni mara ya pili linajirudia, na alhamdulillah nimekuwa nikikutana nayo kwa namna hii. Mwaka jana wakati tumemaliza mashindano yetu 2023 katika kilele, baada ya kukutana na waandishi wa habari, kuna mwandishi mmoja aliuliza swali kama hili na majibu ni yale yale, hayatotofautiana. Kuna hiyo dhana, lakini ni dhana potofu, kwa sababu jambo hili ili uweze kulijua, kama Waswahili wanavyosema kwamba huwezi ukalijua jambo mpaka uliingie. Jambo hili lina uzito katika uandaji wake, lina gharama kubwa, lina changamoto nyingi, lakini lina faida kubwa, faida ambazo ni kuwahamasisha watoto kuhifadhi Qur'ani tukufu. Linapokuja dhana ya kwamba yanafanyika kwa ajili ya kibiashara, tungekuwa tumeona yani matokeo ya hayo mashindano ya Qur'ani kwamba watu sasa wananyanyuka kwa kipato au tunapata changamoto nyingi kwamba fulani kadhulumiwa au fulani hajapewa haki yake. Lakini alhamdulillah tunaona katika waandaaji wote wa mashindano ambayo yanafanyika kwa nchi yetu ya Tanzania, kila yanapomalizika mashindano watu hutamani mwakani tena yarudie mashindano kama hayo, kwa sababu Huwa wanaona faida kubwa inarudi kwa wale washiriki ambao ni vijana wetu, watoto wetu na waalimu. Kwa hiyo huwa tunarejesha zile fadhila na huwa watu au jamii inaona hivyo, kwa sababu ingekuwa si hivyo basi dauti zingekuwa ni nyingi au watu wangekuwa hawawezi kuandaa kwa mara nyingine, lakini kwa sababu ile faida kubwa inarudi kwa watoto na kwa walimu, kwa wazazi, ndio maana unaona jambo hili linakuwa ni endelevu na linaungwa mkono na wapenda kheri. Nikutoe hofu ndugu mwandishi wa habari. Nikutoa hofu kwa kusema yafuatayo. Kwanza, kuna muunganiko. Tutaungana lini? Muunganiko upo, sio tutaungana lini, huo muunganiko tayari upo. Mashindano ndio maana yana daraja. Sasa hivi muunganiko unazidi kwenda mbali zaidi. Sasa hivi kuna mashindano ya mtaa, mashindano ya kata, mashindano ya wilaya, mashindano ya mkoa, mashindano ya taifa, mashindano ya kitaifa na mashindano ya Afrika na mashindano ya dunia. Kwa hiyo hii yote ni kuonyesha kwamba kuna mpangilio na kuna utaratibu maalum uliopo. Ukizungumzia swala zima la kuungana taasisi zote na kutengeneza kama mashindano moja, hayo tukio moja, inakuwa ni changamoto kwa sababu vijana ambao sasa hivi wanahamasika kuhifadhi kitabu cha Qur'ani ni wengi mno. Ni lazima tutanue wigo na kuwapa nafasi ili hamasa iwe kubwa sana zaidi kuliko kutegemea sehemu moja. Inawezekana ile nguvu na ule utaratibu ukawa ni mgumu, lakini endapo tunagawa nafasi na kugawa na kutanua wigo, basi jambo lolote lile linalotanuliwa wigo huwa linakuwa ni pana zaidi na huwa linakuwa ni zuri zaidi na huwa linasambaa sana zaidi. Kwa hiyo niseme kwamba utaratibu upo kama ulivyouliza swali, muunganiko upo, ndio maana kuna hizo daraja za mashindano. Na Bibi Aisha haandai mashindano ya mkoa. Tayari nimetaja kuna nafasi zipo, kuna mashindano ya mtaa, mashindano ya kata, mashindano ya wilaya, mashindano ya mkoa, mashindano ya kitaifa, mashindano ya Afrika, mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kila mmoja ana mashindano yake hapa, kila mmoja ana nafasi yake katika kuandaa. Sisi Ashabul Kahfi Islamic Center tuna dhamana ya kuandaa mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam. Aisha Sururu Foundation ana dhamana ya kuandaa mashindano ya kitaifa. Sheikh Othman Kaporo ana dhamana ya kuandaa mashindano ya kimataifa, na Sheikh Nuruddin Kishki, mwenyekiti na mkurugenzi wa Al-Hikma Foundation, yeye ndio mwenye dhamana ya kuandaa mashindano ya Afrika. Kwa hiyo utaona hakuna mwingiliano kabisa, hakuna mwingiliano, na tayari Waislamu wamejipanga na walimu wa madarisi na wanayemiliki taasisi wamejipanga, kila mmoja kwa nafasi yake. Hii yote ni kutaka kukinyanyua kitabu cha Qur'ani ili kiweze kwenda mbali sana zaidi na kiwafikie hata watu wa chini zaidi ambao wanaanza na kuhamasika katika kukihifadhi.